Hivi nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge mamba wataju.
Endelea kukua kumkumbatia kumbatia huyo mke wako. Laiti ungejua. Laiti ungejua kakangu, laiti ungejua. Usingesimama hapa alafu naambia habari za mkeo, mkeo, mkeo. Kaka, unapotea. Kaka, naweza nikasema hujitambui, bali kama wewe unajitambua, sijakutukana. Yaani hapo ulipo. Kaka, umevuliwa nguo.
Sasa hayo matusi, mdogo wangu, unapofika hapo hayo matusi, kwa sababu hutaki kujisikia kuongea na mimi, tusifike huko.
Kaa ukijua. Kaa ukijua. Sikutukani. Ila kakaangu ushadhalilika, sio mimi tu. Ushadhalilika hapa kijijini kote. Wanajua kitu gani kinachoendelea. Sitaki tugombane. Sitaki tukerane. Nimekwambia nina jambo langu naenda kulitimiza. Kila siku nikikwambia kaka kuna 1 2 3, oh, sijui nini na kaka naomba niache bana.
True love moments on fire in.
Vipi? Huku wapi sasa unaenda?
Nakupata wewe.
Ehe, unasemaje mwanangu, niambie.
Wewe mimi ni nani kwako?
Ah, we ni mwanangu na nakupenda sana mwanangu. Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Nashinda na njaa.
Basi hilo tu. Mbona kama huna furaha hivi? Eh? Chakula utakula sawa? Eh? Ehe, kingine?
Nataka niende kwa mama.
Ah, umemkumbuka mamako? Unataka uende kwa mamako? Aha, utaenda kwa mama sawa. Nitakupa nauli, nitakupa na hela ya kula njiani. Unataka ule nini njiani?
Chipsi, juisi.
Ehe, kingine? Juisi na nini? Na mayai. Ehe. Hamna shida mwanangu. Ehe, kingine?
Baba, lakini nikienda sirudi tena.
Niambie mwanangu. Kwa nini?
Mbona mama alivyoondoka na mabadiliko sana?
Ah, wewe ni mtoto mdogo, mambo mengine hayatakiwi uyafuatilie, sawa? Mengine tuachie mimi na mama yako. Hapa ndo kwenu. Mimi babako hapa ndo kwangu na mamako hapa ndo kwake. Umenielewa? Hapa ndo kwenu. Utaenda, utarudi, sawa?
Wewe ni mzazi wangu.
Ndio, mimi ni babako na yule ndo mamako. Hapa ndo kwenu. Kwenu wewe, sawa? Umeelewa? Eh? Na wewe ni mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Ah, twende nikakuandalie. Twende nikakuandalie safari, uende, sawa? Eh? Ah, twende mwanangu. Ah, mwanangu wewe.
Latifa,
Bei mume wangu.
kwa hiyo unatamani kwamba unifanye kama kichaa, si ndio hivyo? Huu usiku natoka wapi sasa hivi?
Tangia asubuhi haupo ndani. Tangia asubuhi mimi nipo ndani peke yangu. Halafu huku unapayenga payanga mitaani. Usiku unatoka wapi sasa hivi? Unatoka wapi? Nakuuliza. Hakika Latifa, naanza kuamini maneno ambayo yanakuwa nasema juu yako. Huu usiku wote saa 2 usiku sasa hivi unatoka wapi?
Mume wangu, kwanza punguza hasira. Niulize kwa utaratibu.
Nikuulize nini? Nikuulize nini? Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Kwa hiyo wewe unaniona kama mimi yani ni mtu ambaye hana akili, si ndio hivyo? Unaniona kama taira, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi niwe kama kichaa. Yaani nikiwa ninatembea ninajua kwamba mke wangu yuko ndani, kumbe wewe uko kwenye mambo yako, si ndio hivyo? Sasa nisikilize Latifa, nimeanza kuamini yale yanayokuwa ninasema juu yako huenda ni ya kweli.
Mume wangu, nisikize nikwambie. Mimi nilikuwepo hapo kwa marafiki zangu na nimeelekea pale dukani tu mara moja.
Dukani tangia asubuhi na sasa hivi ni saa 2 usiku. Yaani saa 2 usiku ndo unaingia ndani na hata ndani bado hujafika. Hujajua mume wako amekulaje. Halafu unasema nilikuwa dukani. Duka gani hilo? Unataka niangue chozi kwa sababu ya penzi langu ninalolionyesha kwako, si ndio hivyo? Latifa, unatakiwa uwe na aibu. Unatakiwa uwe na aibu. Usinifanye mimi nionekane kama sanamu katika mitaa hii. Usinifanye mimi nionekane kama pweyeye kabisa ambaye ana akili na aweza kujua kwamba unalokuwa unalifanya mtaani. Sasa leo, kuanzia leo tutajuana.
Mume wangu, naomba nisikilize mume wangu kwanza.
Tutajuana. Nikusikilize nini? Mapenzi ninayoonyesha kwako isiwe ni fimbo ya kunichapia mimi. Naomba ulitambue hilo.
Usinifikirie vibaya mume wangu. Nilikuwa hapo tu kwa marafiki zangu tu nikapitia dukani.
Wewe jifanye kwamba ndio mwepesi wa kutoa chozi, lakini tambua kwamba mimi nitakufuata mguu kwa mguu. Nitakufuata mguu kwa mguu. Ebo.
True love moments on